Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema kukubalika katika safari ya maisha. Ni somo zuri ambalo litakusaidia sana ili furaha ambayo Mungu ameikusudia katika maisha yako iwe ni furaha ya kudumu. Karibu sana, ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha.
I'm only human.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema kukubalika katika safari ya maisha. Tutaenda kuangalia mambo machache ambayo ni ya msingi yatakusaidia sana ili siku zote katika maisha yako upate kibali machoni pa Mungu, upate kibali machoni pa watu wanaokuzunguka. Jambo la kwanza, penda sana familia yako. Penda sana familia yako. Ukisoma kile kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 8, maneno ya Mungu yanasema hivi: lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Unataka kibali mbele za Mungu, unataka maisha yako yakubalike mbele za Mungu, pende sana mkeo, pende sana mmeo, pende sana watoto wako, mtunze sana mumeo, tunze sana mkeo, tunza sana watoto wako. Mkewe awe na furaha, mumewe awe na furaha, watoto wako wakufurahie, watoto wako waione kesho yao kuanzia leo, wawe na matumaini na maisha yao ya kesho. Utapata kibali machoni pa Mungu. Maisha yako yatakuwa ni ya furaha siku zote. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 18 ule mstari wa 17 na 19, tunamwona mtumishi wa Mungu Ibrahim. Ibrahim aliipenda sana familia yake. Maneno ya Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi, nimfiche Abraham jambo ambalo nimepanga kutenda, kwa maana nimemjua kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana akamtimizie Ibrahim ahadi zake. Katika maisha yako unataka kibali kwa Mungu, unataka Mungu asikufiche kitu, basi hakikisha unawekeza katika familia yako. Watoto wako wampende Mungu, mkeo ampende Mungu, mumeo ampende Mungu. Kuna gharama, ukiamua kuibeba hiyo gharama unapata kibali kwa Mungu. Mungu akishauona moyo wako kama alivyouona moyo wa Abraham kwamba yuko tayari kuwasaidia watoto wake wamjue Mungu, wampende Mungu, Mungu akaachilia kibali. Kwa hiyo hakuna kitu Mungu anakusudia kufanya kwenye familia, kwenye eneo lolote la maisha yake, lazima Ibrahim atakuwa na taarifa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hawezi kumficha kwa sababu ya kibali ambacho Mungu amekiachilia kwa sababu ya ile nia ya Abraham kuipenda familia yake, kuifundisha familia yake kumpenda Mungu. Kwa hiyo katika maisha yako, unataka kibali katika maisha yako, penda sana familia yako. Jambo la pili ambalo litakusaidia sana upate kibali katika safari ya maisha yako, amua kuwa mwaminifu. Uaminifu ni kuamua. Ukishaamua, Mungu anakuwezesha kuwa mwaminifu. Uwe mwaminifu katika ahadi unazozitoa mbele za Mungu. Uwe mwaminifu katika biashara, kama ni mfanyabiashara. Kama umeajiriwa, uwe mwaminifu katika ajira.
Kwa wateja uwe mwaminifu. Kwa wafanyakazi wenzako uwe mwaminifu. Kwa wale masuppliers uwe mwaminifu. Utaona Mungu akikupa kibali kwa namna tofauti. Uwe mwaminifu katika mipango unaojipangia wewe mwenyewe na kuikabidhi mikononi mwa Mungu. Mpango wote uliokuwa nao ukaukabidhi mikononi mwa Mungu, hakikisha unakuwa mwaminifu. Unapokuwa mwaminifu, unapata kibali machoni pa Mungu. Ukisema jambo fulani utalifanya muda fulani, basi hakikisha unafanya kwa ule muda ambao uliukabidhi wewe mwenyewe mikononi mwa Mungu. Utapata kibali kwa namna ya tofauti. Sasa watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba unapopanga jambo lolote kufanya, adui yako anajua ili upate kibali machoni pa Mungu lazima uwe mwaminifu. Kwa hiyo kutakuwa kuna vita ya namna fulani ili kuhakikisha wewe usifanye kwa wakati jambo ambalo umejipangia wewe mwenyewe, ili maisha yako yaharibike, maisha yako yawe ya kilio. Uwe mwaminifu. Amua familia yako ione uaminifu wako katika kauli zako na katika matendo yako. Ukiwaeleza watoto wako nitawafanyia hiki, basi uwe mwaminifu katika maneno na matendo. Ukiahidi kitu kwa mkeo au mke ukiahidi kitu kwa mumeo, uwe mwaminifu kwa maneno na kwa matendo. Utapata kibali katika maisha yako. Jambo lolote unalokabidhi kwa Mungu, hakikisha unakuwa mwaminifu. Kile kitabu cha Mhubiri 5:4 Biblia inasema hivi: wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Unapopoteza uaminifu mbele za Mungu, unasomeka katika kundi la wapumbavu. Unapoteza kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Mahusiano yako na Mungu yanaingia shida, yanapata doa kwa sababu ya wewe kutokuwa mwaminifu. Unabomoa maisha yako kwa maneno yako na vitendo vyako. Kwa hiyo kwa kadri unavyokuwa mwaminifu kwa maneno uliyosema, kibali chako au mahusiano yako na Mungu yanaimarika. Amua kuwa mwaminifu katika maisha yako. Utaanza kuona furaha na utaanza kuona vitu vikifunguka, kwa sababu kibali kinakupa upendeleo. Kibali kinakupa haki ambayo hukustahili. Kuna vitu utafanyiwa na watu kwa sababu ya kibali kutoka kwa Mungu. Kuna milango itafunguka kwenye maisha yako kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa maneno yako, umekuwa mwaminifu kwa vitendo vyako. Amua kuwa mwaminifu. Jambo la tatu litakusaidia sana ili ukubalike machoni pa Mungu na machoni pa watu. Maombi. Wayahudi walimwomba Mungu kibali ili Esther aweze kupata kibali mbele ya mfalme, ili wao watoke kwenye taabu. Wakaomba. Ukisoma kile kitabu cha Esther 4:16, Esther anawaeleza, anamweleza Mordekai Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Hayo ni maneno ya Esther akimweleza mjomba wake. Esther alipata kibali kwa Mungu kwa sababu ya maombi. Na ukiyafuatilia haya maandiko utakuja kugundua Esther alikuwa mwaminifu katika maneno aliyosema. Na Mordekai na Wayahudi wote wakawa waaminifu katika maneno waliyosikia kutoka kwa Esther. Na kwa sababu ya ule uaminifu na kwa sababu ya yale maombi, kulikuwa kuna namna Mungu lazima ajibu. Kwa hiyo Mungu akatoa kibali kwa Esther, na Mungu akafanya njia, Wayahudi wakapata ukombozi. Na wewe hivyo hivyo kwenye maisha yako, maombi yakiunganishwa na uaminifu ya maneno na matendo, uwe na uhakika utapata kibali kwenye maisha yako. Ukisema alafu usipokuwa mwaminifu kwa maneno uliyosema, manake unapoteza kitu kwenye maisha yako. Yaani kuaminika kwako mbele za Mungu kunapungua. Unapoteza nafasi mbele za Mungu. Usikubali. Unataka kibali kwenye maisha yako, maombi ni njia mojawapo. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze, ili haya ambayo Mungu amesema na maisha yako uyaweke moyoni, na Mungu akusaidie uyatunze. Utauona uaminifu wa Mungu katika maisha yako. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am. Show me the stairway I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all